Oh baby. So kama nilivyokueleza, unajua kaida yangu, so ya yale maziwa ya kwenye uyaweke kwenye friji, hakikisha yawe ya baridi ya mtindi, matunda matunda, alafu pia hakikisha mtoto anakula vizuri, anashiba, chochote anachokitaka mpe. Sawa baby, eh? Sawa eh? Nakupenda eh? Mwah. Naenda kazini, nitarudi jioni nikuletee nini?
Mbe bibi.
Nikuletee pipi.
Mbe bye baba.
Baby, sikia, hela kila kitu nishakuachia pale mezani. Kama kutakuwa na tatizo utanicheki, okay? Maana ukinicheki mapema naweza, kama una tatizo kubwa naweza nikatoa hela kwa benki, okay? I love you. Mwah.
Bye.
Bye baby.
Okay, bye. Hello. Niambie. Halo. Eh, niambie. Fresh mzima. Poa poa. Mbona utokei? Ndio nakustua kwa vipi? Yeah, kashakata. Njoo. Eh, njoo kashaondoka. Hamna, usijali hayupo. Ah, sasa uniamini mimi? Mimi hamna, usijali. Kashasema wewe njoo kama kawa. Okay. Ah, poa. Usijali. Poa poa. Karibu.
Asante.
Mbona wasiwasi?
Kuwa na wasiwasi lazima, yaani mwanaume siku zote lazima una wasiwasi kwa sababu niko maeneo ya watu, unajua lakini
Mimi nishakwambia wewe haupo. Wewe kuwa free.
sima ndani kuna joto vipi?
Kuna joto eh. Eti tu
Vipi sasa?
Niambie.
Omba tu. Upo kwenye chest ya jamaa. Sikiliza kwanza, sikiliza, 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 sikiliza. Mvua kwanza hii. Mimi nishavua kifuniko kifua wazi na yeye vua basi. Sasa unamuogopa nani? Sasa unamuogopa nani?
Eh.
We. Inauma. Chambo basi sasa mbona kama mshamba na wewe. Ushafika adui la maadui ndo limefika hapo hivi. Kujiachie basi.
Kwanza story.
Story gani?
Sasa tu.
Story gani?
Kuna kitu nimesahau. Halo. Mimi niko nakuja, ila sema niko njiani mara moja, kuna kitu narudi nyumbani nimekisahau. Ngoja nirudi kwanza mara moja nyumbani nikachukue kitu cha muhimu, narudi sasa hivi. Poa, haina noma.
Oh, baby.
Oh, hello baby.
Karibu.
Oh, asante. Mtoto yuko wapi baby?
Nimepeleka huko nje anacheza. Karibu.
Ah, okay. Kuna kitu nimesahau mara moja.
Okay, karibu.
Naona uko na mgeni, nani huyo?
Huyu rafiki yangu anaitwa Pendo, alikuwa anapita tu kunisalimia.
Kweli?
Eh.
Mambo Pendo.
Safi.
Sasa mke wangu fanya kitu kimoja.
Mm.
Nimekwambia nimesahau kadi ya benki. Hebu nenda kwanza kanichukulie nani voucher kwanza. Nenda dukani kanichukulie voucher. Nichukulie voucher ya Halotel, sawa?
Okay, sawa.
Eh. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Pendo.
Sikia Pendo, wewe shemeji yangu, ila sema nini? Kitu kimoja kwamba wewe ni mzuri. Ushaona? Yaani jina lako lenyewe Pendo. Yaani hata ukifa unaenda peponi kwa sababu wewe ni pendo nini. Sasa sikia, mimi naomba namba yako.
Sasa mimi nikupe namba yangu wakati wa shemeji yangu.
Ah, sio kesi, sikiliza. Mimi nakupa namba afu wewe si mtu mzima. Ila usimwambie mke wangu. Sawa? Nipe haraka haraka, unajua kabla hajarudi nani dukani, maana nimemaliza vocha.
Mimi shemeji yangu mimi itakuwa ngumu kwa sababu mimi nakuheshimu kama shemeji yangu.
Sikia mtoto, wewe mtoto mzuri, sawa.
Hata kama
Sawa sawa, umekuta dodo kwenye mpapai. Umeshaelewa? Sikiliza, naomba namba, acha hizo. Nipe namba basi. Shika.
labda tu nipe za kwako.
Sikiliza. Wewe nipe namba zako nikupe. Sababu unajua nataka nikatoe pesa benki zenu nikutumie kwenye namba yako nini. Sawa. Hebu nitajie. Kupiga hapo.
Utanitumia shilingi ngapi?
Hela yote ambayo utakayotaka. Sawa. Hebu nitajie.
07
07
12
12. Jamani mtoto. Taja basi namba. Hapo tu hivyo je kwenye mambo yetu.
23
23. Okay.
42
42.
1.
1. Yaani mtoto, yani unavyotaja tu namba ni kama vile unanichanganya. Okay, poa, sikia. Usimwambie mke wangu kama nilivyokueleza, sawa?
Sawa, haina shida.